Hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ninaomba ieleweke kuwa moja ya majukumu ya Baraza la Wazee ni kukishauri chama, lakini vile vile kuongea na Watanzania kwa ujumla wake. Sote tunafahamu kuwa msimamo wa CHADEMA kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unaoendelea hapa nchini bila kuzingatia maoni na ushauri wa wadau mbalimbali katika uchaguzi huu, na wadau hao ni pamoja na CHADEMA kama chama kikuu cha upinzani hapa nchini. CHADEMA kama chama kikuu cha upinzani hapa nchini ilipeleka mapendekezo kuhusiana na maboresho au mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi toka mwaka 2024, lakini mpaka leo jambo hilo au maoni hayo hayakufanyiwa kazi yoyote. Lakini kama chama kikuu cha upinzani tumekuwa wahanga wa chaguzi mbalimbali, kuanzia uchaguzi wa mwaka 2014 wa serikali za mitaa, 19 serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo kimsingi uchaguzi ule, mchakato wa uchaguzi ule uliibwa. Kwa hivyo sisi kama CHADEMA tuliona kabisa uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi bali uchafuzi. Kwa kuwa sote ni Watanzania na hatuna nchi nyingine ya kwenda, tumelazimika kuja kuongea ili kunusuru taifa hili kwa yale ambayo yanaendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Moja ya jambo ambalo tulifanya, kama ambavyo nimesema, tulipeleka mabadiliko, maoni ya mabadiliko ya mfumo wa kisheria na hasa sheria za uchaguzi. Na moja ya mambo hayo yanatokana na katiba yetu. Kwa mfano, katiba yetu ibara ya 41(7) inazungumzia kuhusu matokeo ya urais yasihojiwe na mahakamani, jambo ambalo sisi tunaona ni muhimu sana ibadilishwe kwa sababu inawezekana kabisa kukawa na matatizo au matokeo hayo yakawa sio halali. Lakini katiba ibara ya 41(7) inasema kwamba matokeo ya urais yasihojiwe na mtu yoyote. Kwa hivyo sisi tunapingana na hili kwa sababu ya tunaona kwamba jambo hilo halijakaa sawa au ibara hiyo haijakaa sawa, na kwamba wale wagombea wa urais wanaweza wakaenda mahakamani na kuhoji matokeo hayo kama ambavyo nchi nyingi za Afrika na duniani kote yanapofanyika. Tumeona mfano wa Kenya. Lakini vile vile ibara ya 41(6) tunasema kwamba mgombea wa urais matokeo yake awalau apate asilimia 50 kujumlisha 1. Lakini sasa hivi kama ilivyo ni kwamba anashinda kwa simple majority, jambo ambalo tunadhani sio sawa sawa. Kwa hiyo kama chama kikuu cha upinzani tulitoa mapendekezo kwamba mgombea urais walau apate asilimia 50 kujumlisha 1, kwa maana zaidi ya asilimia 50, ili kuwa na uhalali wa kuongoza nchi yetu. Lakini ibara ya 42 inasema kwamba rais mteule atangazwe muda ule ule. Kwa hiyo sisi tunadhani ni muhimu kwamba ndani ya siku 7 matokeo ya urais ndio yaweze kutangazwa ili kuwe na muda wa makabidhiano. Lakini ibara ile ya 67 kumekuwa na tatizo kubwa sana la kutengua au kuengua wagombea. Lakini ukisoma ibara ya 67 inaonyesha au inaeleza sifa za wagombea, ambapo zipo kwa mfano kujua kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Lakini inapokuja kwenye mchakato tumeona jinsi ambavyo wapinzani wanavyoenguliwa, lakini wenzetu wa CCM hawaenguliwi. Kwa hiyo tunahitaji ibara ya 67 ibaki kama ilivyo na hizi sheria za uchaguzi ziondolewe. Lakini vile vile ibara ya 39 kifungu cha pili kinazungumzia swala la mgombea yeyote lazima atokane na chama cha siasa. Lakini tunajua kwamba nchi hii yenye watu takriban milioni 61 bado kuna watu ambao hawana chama chochote na hawapendi kuwa kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kwamba kuwe na mgombea binafsi kuanzia ngazi ya udiwani, Ubunge na urais, ili kufanya demokrasia iwe pana zaidi, lakini kuwa pia na uhuru wa mtu kuwa na kutokuwa na chama chochote aweze kugombea. Tumeona mifano mbalimbali Kenya, Uganda, watu wanagombea vile vile kupitia ugombea binafsi bila kuwa na chama. Lakini kikubwa ambacho tunakizungumza ni swala zima la ibara ya 74 ambayo hii inazungumzia kuhusu tume ya uchaguzi au tume huru ya uchaguzi. Wamebadilisha na kuita tume huru, lakini tunaona kwamba bado uhuru huo wa tume haupo, na nitaenda kueleza kwa sababu gani tunasema hivyo. Kwa mfano, ibara ile ya 74 ya muundo wa tume, sisi tunaamini kwamba wateule karibia wote wanateuliwa na rais. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba sasa hivi wameanzisha kitu kinachoita tume usaili, kuna kamati ya usaili. Sisi tunaona kwamba kamati hiyo bado inateuliwa na rais. Kwa hivyo tunaona kwamba huo muundo wa tume haujakaa sawa sawa, na tunapendekeza kwamba kuwe na uwakilishi wa vyama vya siasa vyenye wabunge wengi bungeni ili kusaidia ukuwe na transparency, kwa maana ya uwazi katika tume hiyo. Lakini vile vile tunaona kwamba ibara ile ya 74(2 na 3 na 4 inaongelea hiyo kamati ya usaili ambayo sisi tunasema kwamba lazima kamati ya usaili pia iwe na wajumbe kutoka kwenye vyama vya siasa. Lakini 74(5) inampa mamlaka rais kumuondoa mjumbe au kamishna wa tume. Sisi tunaona kwamba jambo hili halijakaa sawa sawa kwa sababu ile tume ya usaili au kamati ya usaili ndio iwe na hayo mamlaka na sio rais awe na mamlaka ya kumwengua au kumuondoa mjumbe wa tume, kwa sababu tunajua kwamba anaweza akamuondoa kwa sababu zake binafsi au kwa sababu labda huyo mtu amekuwa muwazi na hajatetea chama chake. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu sana rais asiwe na mamlaka ya kumuondoa mjumbe yoyote kwenye tume hiyo. Lakini vile vile tumeona kwa mfano ibara ile ya 74.7 inayoelezea kuhusu muundo wa kiutendaji. Sisi tunapendekeza kwamba katika muundo huo tume yenyewe iwe inaajiri watumishi wake. Kwa hali ilivyo sasa hivi, pamoja na kwamba tumeongelea masuala ya wakurugenzi, wakurugenzi wameondolewa, lakini bado maafisa katika kurugenzi kwa maana ya halmashauri na manispaa, hao ndio wanaenda kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaona tu ni kwamba bado watakuwa wanahitaji fedha na kila kitu kutoka kwa mabosi wao ambao ni wakurugenzi watendaji wa halmashauri na manispaa. Kwa hiyo bado tunaona kwamba wakurugenzi wako pale pale, japo wameondolewa, lakini wale maafisa ambao wako chini ya wakurugenzi bado watakuwa wanafuata amri za mkurugenzi ambaye ni wale ambao tulisema waondolewe. Kwa hiyo bado tunasema kwamba ni lazima hii tume iwe inaajiri watumishi wake. Kuna watu wanasema sasa watakuwa wanafanya kazi gani? Tumeona kwa mfano swala la uboreshaji wa daftari la wapiga kura bado halijafanyiwa kazi kwa sababu halina watumishi wake. Kwa hiyo tunasema kwamba ni muhimu sana kuwe na watumishi walioajiriwa na tume ili kuifanya hii tume iwe huru. Lakini ukiangalia bado tuna watumishi, kwa mfano hiyo tume tunaona kuna watumishi ambao au makamishna ambao kwa kweli tunahoji uhalali wao. Kwa mfano tuna watu kama kina Mapuri, Ramadhani Mapuri ambaye amewahi kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa waziri, amekuwa mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado ni mtumishi na ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini huyu ni kamishna wa tume. Kwa hiyo tunaona bado sisi ambao tunatoka kwenye vyama vya upinzani bado hatutendewi haki, kwa sababu watu kama hao, na labda kuna wengine pia ambao ni makada lakini hatujui, lakini walau kwa huyu ambaye tunamfahamu tunaona kwamba hakuna uhuru katika tume hiyo, kwa sababu huyu ni kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna hoja pia ya tume, tunaona kwamba ile ibara ya 78(1) kwamba tume, tunasema kwamba tume iwe na mamlaka Ya kuweka mipaka. Ilivyo sasa hivi ni kwamba mpaka wapate kibali cha rais, na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tume iwe na mamlaka na iwe na kibali cha kuweza kuweka mipaka ya majimbo, kwa sababu majimbo pamoja na kata, kwa sababu ukiangalia unaona kwamba sisi tunaamini kwamba majimbo haya au hata kata, kigezo muhimu ni idadi ya watu. Kwa hiyo tuangalie idadi ya watu, tuangalie pia masuala ya hali halisi ya kijiografia, lakini vile vile na mawasiliano. Lakini kikubwa kigezo maalum kiwe ni idadi ya watu. Lakini hali ilivyo tunaona kwamba mara nyingi majimbo au hata kata zinagawanywa kisiasa. Kwa hiyo unakuta kama labda chama kimoja cha upinzani kina wafuasi wengi katika hilo eneo, basi jimbo hilo au kata hiyo itagawanywa ili kuipa faida Chama cha Mapinduzi kuweza kupata. Na hii iko wazi. Kwa mfano tuna jimbo kama la Siha liligawanywa kutoka Hai ili tu kuwapa wapinzani, kuwapa Chama cha Mapinduzi uhalali wa kuwa na mbunge katika eneo hilo. Na majimbo mengine mengi ambayo tumeona unakuta kigezo cha idadi ya watu hakifuatwi, na sisi tunaamini kwamba uwakilishi bungeni au uwakilishi katika kata ni kwa sababu ya watu wale unaoongoza. Kwa hiyo ni lazima kigezo hicho kiwepo na kwamba tume ipewe mamlaka halali au halisi ya kuweza kugawa mipaka. Kutokana na mapendekezo yetu kupuuzwa sasa, mapendekezo yetu haya yote yamepuuzwa. Chama kimekuja sasa na dhana au msimamo wa kwamba no reforms no election, kwamba kama hakuna mabadiliko ya kimfumo katika uchaguzi basi hakuna uchaguzi. Kwa hiyo ninawaomba kama BAZECHA Taifa, tunawaomba wananchi watuunge mkono na waunge mkono msimamo wa chama, kwa sababu msimamo huu utatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaleta demokrasia ya kweli, lakini haki katika masuala mazima ya uchaguzi. Hata hivyo tunaendelea kuwasisitiza Watanzania wote kuendelea kutuunga mkono, kwa kuwa kama ambavyo nimesema italeta faida itakayopatikana sio kwa Chadema peke yake, bali ni kwa taifa kwa ujumla na kwa kizazi kinachokuja, kwa sababu tunaamini kwamba haya mambo tukiweza kuyabadilisha, basi wanufaika wakubwa watakuwa kizazi kinachokuja, vijana waliopo sasa hivi, watoto wanaozaliwa na huko baadaye. Uchaguzi mkuu wa 2025 kama utaendeshwa kwa sheria na kanuni zile zile ambazo zipo, utakuwa umekosa mvuto wa kitaifa na hata kimataifa kutokana na madhila yaliyofanywa kwa vyama vya upinzani hususan Chadema. BAZECHA tunawataka watawala kusikiliza matakwa ya wengi kwa maana ya Watanzania na kuchukua hatua za haraka za kufanya mabadiliko ya kikanuni na kisheria ya uchaguzi mkuu ili taifa liingie kwenye uchaguzi huru na wa haki. Kutokufanya hivyo na kuendelea na mchakato wa uchaguzi kama ambavyo tunaona ukiendelea ni kujipatia madaraka yanayokosa uhalali, na hivyo kwa maana ya legitimacy, na kwa maana hiyo kukosa uhalali kabisa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kama taifa tumeshuhudia kila aina ya hila na tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana kuhusu kesi inayomkabili Mheshimiwa mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu, ambayo kesi hii ya uhaini kama ambavyo tunajua hukumu yake ni kunyongwa hadi kufa. Sisi hatuko hapa au siko hapa kuzungumzia mwenendo wa kesi kwa sababu tayari iko mahakamani, ila baraza linatamka yafuatayo na umma ujue kwamba tunataka Watanzania wote na dunia kwa ujumla kuendelea kufuatilia kwa ukaribu sana kesi hii kupitia taarifa za habari, magazeti na mitandao ya kijamii, au hasa kufuatia makundi songozi, kwa kuwa kuanzia juzi tarehe 18 mwezi wa 8 Hakimu mkazi wa Kisutu aliungana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kwamba mashahidi wawe wasiri, wasijulikane, hasa pale wanapotoa ushahidi. Hivyo ninatoa ombi kwenu wazee wenzangu na wote wapenda haki kufika kwa wingi mahakamani, na sasa hivi ni kwenye Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam, kwenda kufuatilia kesi hii, kwa kuwa sasa haitaonyeshwa live au mubashara kama ambavyo oda au tamko lililotolewa na hakimu mkazi wa Kisutu. Kwa hivyo tunawaomba sana Watanzania mfike kwa wingi mahakamani ili kuendelea kusikiliza kesi hii yenye mvuto mkubwa na yenye hisia kali ambayo ni ya Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Hivyo nyinyi wananchi ambao ndio jamhuri yenyewe, tunawaomba mfike kwa wingi pale ambapo kesi hii itatajwa katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, masjala ndogo pale Kivukoni. Baraza lipo pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu na litaendelea kufika mahakamani kila shauri hili litakapokuwa linatajwa. Hakuna kurudi nyuma na daima tutasonga mbele pamoja, kwa kuwa shauri hili limetufanya tuwe wamoja, tuwe na nguvu zaidi na ari zaidi, hasa tunavyojua kwamba tuna ule msemo wetu stronger together, na kwa kweli kesi hii imetufanya tuwe stronger zaidi. Baraza linawaomba muendelee kutunga mkono viongozi wenu katika kusimamia na kutekeleza msimamo huu wa chama wa no reforms no election. Tunaamini tutafanikiwa kwa kuwa tunapigania haki na demokrasia ya kweli. Mwisho niwaombe tuendelee kushikilia msimamo huu na kuonyesha dhamira ya kweli, na kwa kufanya hivi tutaiondolea CCM uhalali wa uchaguzi huu. Lakini vile vile sisi tunaamini kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha na hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na tunaamini kwamba mwisho utakuwa mzuri, kwa sababu dhahabu ili iwe dhahabu ni lazima ipite kwenye tanuru la moto. Chadema tunapita kwenye tanuru la moto tukiamini kwamba tutatoka tukiwa wamoja, lakini tutatoka na ushindi mnono. Hivyo niwahakikishie kwamba sisi kama baraza la wazee wa Chadema tuko na chama, tuko upande wa wananchi, na tunaomba wananchi mtuunge mkono sana sana katika yote, katika uchaguzi huu ambao sisi tumesema no reform no election, lakini vile vile kwenye kesi kubwa inayomkabili mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu. Tuungane kwa pamoja, tufike mahakamani, tumpe nguvu jasiri wetu, kiongozi wetu shupavu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.